بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاء وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. Katika mlolongo wa tafsiri ya dua yetu, dua ya utukufu wa Mungu, au kwa ibara nyingine duaul baha, Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, tumeweza kufika leo kwenye kikao cha tano au halaka yetu ya tano katika kuitafsiri dua ya utukufu wa Mungu au duaul baha. Katika kutafsiri dua hii, Mungu ameweza kutupa taufiki kufikia masala ya mwisho, masala ya 13, na leo tutaanza masala ya 14. Masala hayo kwanza ni kukifanyia tarjam hiki kipengele tulichokisoma, fakara tuliyoisoma, tarjama yake kama ifuatavyo: Allahumma inni, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi, as'aluka min nurika, na kuomba wewe kupitia nuru yako, na kuomba wewe kupitia kung'ara kwako, na kuomba wewe kupitia nuru yako, bianware, kwa nuru yake yeye aliyokuwa nayo, wa kullu nurika, na kila nuru yako wewe Mungu ni nairun, ni yenye kunawiri, ni yenye kuzagaa. Allahumma inni as'aluka binurika kulle, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa nuru yako yote. Hii ni tarjama ya fakara yetu ya tano katika mlolongo wa kutafsiri Duaul Baha au dua ya utukufu wa Mungu katika masala yetu ya 14. Baada ya kumaliza masala haya ya 14 ya kutarjam hii fakara yetu, Allahumma inni as'aluka min nurika bi anwari wa kullu nurika nayyirun, Allahumma inni as'aluka binurika kulli.
Naomba kwenye masala yetu ya 15 turudi kidogo tujikumbushe nini maana ya dua katika lugha ya Kiarabu. Tunaposema dua katika lugha ya Kiarabu tunakusudia kwamba maana yake ni al-ibtihalu ila Allah bisuali warraghbati fima indahu min alkhair, ni kujidhalilisha kwa Mungu, kujishusha kwa Mungu, kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu kwa kumuomba na kwa kutarajia yale ambayo yako kwa Mungu miongoni mwa kheri. Wewe unaamini kwamba Mungu ana kheri nyingi na unaamini kwamba Mungu ukimuomba anakupa. Kwa hivyo unamdhalilikia, kwa hivyo unasimama mbele yake kwa unyenyekevu, bali unainama, unarukui, unakamata magoti, bali unasujudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna matarajio ya kheri kubwa iliyoko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua, ndugu zangu wapendwa, kama wanavyosema wanawazuoni kwamba dua ni kitu pekee kinachobakisha connection, mawasiliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wake. Lakini pia jambo jingine muhimu, mwanadamu anahisi ndani yake kimaumbile, hisan wujdaniya, kimaumbile alivyoumbwa na Mungu, mwanadamu anahisi ya kwamba kuna kitu cha kukitegemea kwenye kutatua changamoto zako na haja zako, na hicho kitu unachokitegemea ndicho kinachoweza kutatua mambo uliyokuwa nayo, na huyo ndiyo anayesababisha kila kitu, ndiye anayewezesha kila kitu. Itikadi hiyo na hisia hizo zipo, kama anavyonakili mwenye kitabu cha Al-Mawahib juzuu ya 3 kurasa wa 61. Na Mungu analigusia hili ndani ya Qur'an kwamba unapokuwa katika changamoto kubwa kama vile baharini au ndani ya ndege, mahali ambapo hakuna wa kukusaidia, hisia zinakuambia yupo anayeweza kuniokoa, yupo anayeweza kunitoa kwenye changamoto hii. Kwa hivyo ndugu zangu, kumwelekea Mungu kwa kumuomba na kumweleza changamoto zetu tulizokuwa nazo na kutarajia kwamba Mungu ana mengi ya kuweza kukupa ni jambo la kiibada muhimu linaloweza kubakisha mahusiano makubwa kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hisia hizi unapokuwa nazo ndipo dua inavyoweza kuathiri. Na kila unapofanya ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumlilia na kumdhalilikia, ndipo unapobeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika riwaya tunasoma ya kwamba yabna Adam, ana aqulu li shay'in kun fayakun ati'ni fima amartuk aj'aluka taqulu lishay'i kun fayakun. Biharul Anwar ya Al-Allama Al-Majlisi mlango wa 24. Ewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi, ewe mwanadamu nitii mimi, ewe mwanadamu Mimi nikitaka kufanya jambo naliambia jambo kuwa linakuwa, na wewe nitii, nisikilize, jidhalilishe kwangu, jishushe kwangu, niombe, nililie kwenye yale niliyokuelekeza. Nitakupa nguvu na wewe utafikia mahala taqulu lishai'i kun fayakun, utaliambia jambo kuwa na jambo likawa. Abdi ati'ni takun mathali, nitii utafanya mambo kama ninavyoyafanya mimi. Uzito na umuhimu wa lugha katika lugha ya Kiarabu. Baada ya masala yetu haya ya 15, naomba sasa tumalizie na masala yetu ya 16 ya kusherehesha hii fakara yetu ya 5 ya duaul baha. Allahumma inni, ewe Mola wangu wa kweli, ewe Mola wangu wa haki. Allahu akbar. Ewe Mola wangu ambaye huna shaka. Maneno mazito haya. Ewe Mola wangu ambaye sina wasiwasi na wewe. Inni as'aluk, hakika mimi, anatilia mkazo anayeomba, mimi na kuomba wewe, min nurika, kutokana na nuru yako, bi anwarihi, kwa nuru zako ulizokuwa nazo. Mungu, na kuomba kupitia nuru yako. Nuru yako hiyo ina vijinurunuru vingi vinavyotengeneza hiyo nuru moja, na kuomba kupitia hiyo nuru kubwa na nzito. Allahumma inni as'aluka min nurika bi anwari. Kuna vijinuru nuru nuru vingi, lakini hivi vijinuru nuru vingi ya Rabbi, vyote asili yake vinatokana na nuru moja. As'aluka min nurik, vinatokana na nuru yako. Na ndiyo maana tukasoma katika riwaya ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ma huwa awwalu shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya? Qala ya Jabiru inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min nurihi. Angalia dhamiri hapa, min nurihi. Jabir anamuuliza Mtume, ni kitu gani cha kwanza Mungu alichokiumba? Mtume anamwambia hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kabla ya vitu vyote nuru ya mtume wako Muhammad kutokana na nuru yake. Kwa hiyo Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama ana nur, Ahlul Baiti wana nur, ulimwengu una nur, dunia ina nuru, kila mahala pana nuru. Nuru hizi zina asli, asli yake ni min nurika. Allahumma inni as'aluka min nurika bi anwari wa kullu nurika nayir. Allahu akbar. Na kila nuru yako ni yenye kung'ara, ni yenye kuonekana. Allahumma inni as'aluka binurika kulli, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa nuru yako yote. Ukija kwenye asli ya neno nuru kwenye lugha, unalipata kwenye mistalahati tofauti na masadiri tofauti: almunawwar, an-nur, anwar, tanwir, manur min nar, manwar, munawwar au munawwir, nawawir Jamu nawara, nawar, nawaratun, nawarun, jamu nur, nara ya nuru, nawawiru, nawara. Sasa ukija ukiliangalia nalo hili neno nur, masha Allah, an-nur. Kwanza nur haihitaji definition kwa sababu ni neno lililokuwa wazi. Ukilifanyia definition, ukitaka kulitafsiri, basi utalifanya liwe gumu zaidi. An-nur, ad-dawu, mwanga. An-nur al-jamal, uzuri. Allahu akbar. Ad-dawu al-jamal. Kwa hivyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu tukamwambia inni as'aluka min nurika bi anware wa kullu nurika nayyirun Allahumma inni as'aluka binurika kulli. Tunapomuomba Allah tukamwambia Mungu na kuomba kwa mwanga wako na kuomba kwa nuru yako, neno hilo linabeba maana nyingi, linabeba uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linabeba kung'ara kwa mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, Madina ambayo ilikuwa jina lake ni Yathriba, ikabadilishwa jina ikaitwaje? Ikaitwa Madinatun Munawwaratun, mji uliokuwa na nuru, mji uliokuwa na mwanga. Kwa nini? Kwa sababu ya kufika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ni kiumbe wa kwanza kuumbwa kutokana na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni as'aluka min nurika bi anwari wa kullu nurika nayyir. Allahumma inni as'aluka bi nurika kulli. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe kutokana na nuru yako, bi anwari, kupitia nuru zake tofauti zinazoitengeneza hiyo nuru moja, au nuru zake tofauti zilizotokana na hiyo nuru yake moja. Wa kullu nurika nayyir, na kila nuru yako ni yenye kuzagaza. Allahumma inni as'aluka binurika kulli, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba kwa nuru yako yote. Nuru hii ndio inapatikana misbah, taa. Nuru hii inapatikana kwa maana ya alama, alalama, sima. Nuru hii ndio inayotengeneza husnul launi, uzuri wa rangi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojiita ya kwamba yeye ni nur, lina maana pana neno hilo, lina maana yeye ndiyo aliyeumba nuru, ndiye aliyeumba mwanga. Lina maana yeye ndiyo aliyeumba uzuri. Lina maana yeye ndiyo aliyetengeneza huku kuzagaa unakokuona. Lina maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kung'ara. Ni ismun min asma'illahi alhusna, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri. Na nuru kwa haraka haraka ukitaka kuifanyia definition au taarif, huwa ma yubayinu al-ashya'a wa yuri al-absara haqiqataha. Nuru ndiyo inayoweza kubainisha mambo au vitu. Nuru ndiyo inayochangia jicho likaweza kuona na kuweza kutambua. Na katika Qur'ani tukufu tunasoma katika Suratu Nur aya ya 35, Allahu Nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kaukabun durri. Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mungu ndiye mwenye kuinawirisha mbingu na ardhi. Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha wa kullu bahaika bahi. Allahumma inni as'aluka min bahaika kulli. Allahumma inni as'aluka min nurika bi anwari wa kullu nurika nayyir. Allahumma inni as'aluka binurika kulli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.